Sifu Yesu Kristo milele amina. Leo naomba niwaende kuwakaribisha tena kwenye chaneli yetu inaitwa Ursula Haule. Ni chaneli ambayo imejikita zaidi kwenye maisha ya familia au maisha ya ndoa. Sasa leo nataka niwaletee au niwashirikishe kitu ambacho kinahusu msingi au kiini au nguzo ya familia zetu zipate kuwa imara na mwisho zipate utakatifu. Basi kabla sijaendelea na mada yetu, naomba tusali pamoja. Kwanza tuombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika hilo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapenzi katika Kristo, ulimwengu wa sasa kila kukicha malalamiko ni familia zinakengeuka. Kila kukicha ni malalamiko, familia zinaangamia. Kila kukicha mitindo mbalimbali ya maisha ambayo yanatupelekea kwenye maangamizi inajitokeza. Lakini kuna sababu nyingi ambazo wanadamu tunazitoa, kila mtu kadiri ya mawazo familia, kwamba siku hizi familia hazina maadili, familia hazina nidhamu, familia hazisikii, familia hazieleweki. Basi yako maelezo mengi, kila utakayemuuliza anaeleza akadi anavyoelewa yeye mwenyewe. Lakini tuelewe kwamba ndugu zangu wapenzi, chimbuko la ulimwengu huu, jamii nzima, huwa ni familia. Kama hakuna familia iliyo bora, hakuna jamii iliyo bora. Chimbuko la ulimwengu huo kuwa na amani, kuwa na furaha, kuwa na upendo, kila aina ni familia. Lakini kadhalika chimbuko la ulimwengu huu kuwa na magomvi, vita, yani kila aina ya uovu ni familia. Sasa tusipoziandaa familia vizuri, haya ndio mapato yake. Aidha kuwa ulimwengu wenye furaha na amani na upendo pamoja na mshikamano, au kuwa familia, kuwa ulimwengu wenye magomvi, vita na vurugu za kila aina. Sasa leo nataka angali kidogo niwashirikishe juu ya kiini, msingi na hasa muhimili wa familia kuwa imara, familia zilizo bora, familia zenye upendo, hatimaye kupata jamii au ulimwengu wenye amani. Mwenyezi Mungu alimuumba Adamu na Eva. Hii ndio chanzo cha familia. Baada ya Adamu na Eva kukengeuka, ulimwengu uliangamia. Ndivyo Mungu katika mpango wake aliamua kuja kuukomboa ulimwengu. Akamtoa mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, ili aweze kugeuza kile ambacho Adamu na Eva walikiharibu. Aweze kukipiausha, yani aweze kukitengeneza ili upate familia yenye amani, furaha na upendo kama ilivyoumbwa katika utashi wa Mungu. Sasa tunaona baada ya Yesu kuzaliwa alikaa miaka 30 katika maisha ya ufichoni. Lakini baada ya kuamua sasa kuanza kazi yake, alienda jangwani akafunga siku 40. Baada ya kutoka jangwani kufunga siku 40, tunakuta alianza kazi kwa mwaliko. Alialikwa kwenye harusi ya Kana. Tunasoma katika Biblia Injili ya Yohani sura ya 2 aya ya kwanza mpaka aya ya 10. Tunasoma harusi ya Kana kwamba Yesu alialikwa pamoja na mitume wake na mama yake alikuwepo. Hapa nataka niongeze kitu kimoja tu ambacho katika mwaliko huu wa harusi ya Kana watu wanaitafsiri kila mtu anavyoweza kuitafsiri. Mimi natafsiri kama mwanafamilia. Kwa nini Yesu alialikwa kwenye harusi ya Kana na mama yake alikuwepo? Sasa leo naomba tu mnitegee masikio yenu, mnisikize vizuri.
Juu ya mwaliko huu wa harusi ya Kana. Kwa nini Yesu alialikwa katika harusi ya Kana na mama yake alikuwepo? La kwanza, tutambue kwanza Yesu anakuja kukomboa ulimwengu ambao Adamu na Eva aliuangamiza kwa dhambi yake. Leo Yesu anakuja kuikomboa familia au jamii iliyoangamia. Kwa hiyo Yesu akijua fika, kama Mungu akijua fika, chanzo cha jamii yote ni ndoa. Ndio maana muujiza wa kwanza alifanya kwenye harusi ya Kana. Ndio maana lile tendo la kualikwa lilikuwa si bahati mbaya, wala si mpango wa mwanadamu, wala Yesu hakuna kwenye sherehe, hapana. Yesu alialikwa makusudi, alitaka kuanza kazi yake ya ukombozi kuanzia pale. Yaani kwanza apyawishe ile ndoa ambayo iliharibika na Adamu na Eva pale mwanzoni. Na alichokifanya yeye pale sasa, alikuja na mama yake. Manake ni nini? Manake ni kwamba alimtaka wanadamu tutambue kwamba Bikira Maria ndiye mama wa familia. Ndio maana baada ya harusi ile kuendelea sherehe, bila wenyewe kujijua, waliishiwa pombe, sherehe ilianza kukatika, amani ya sherehe ilianza kupotea, furaha ya sherehe ilianza kupotea. Bila kujijua, Mama Maria alijua, akaendea mwanaye akamwambia hawana divai. Wao wana wahusika wa ile sherehe, mama hawakumwambia, yaani hawakusema chochote kwamba nini kinachoendelea, lakini mama alijua shida ya pale. Akamwambia mwanaye hawana divai. Mwana anajibu, mama, nina mimi na wewe. Mama anatoka aenda kwa mitume, anawaambia wafuasi wa Yesu kwamba chochote atakachowaambieni fanyeni. Mitume wanatekeleza kile ambacho Yesu alichowatuma kwamba tekeni maji weke mabarasi, maji yakageuzwa kuwa divai. Harusi ilibadilika ikawa mpya, sherehe ikawa upya, amani ikaendelea. Maana yake ni nini pale? Maana yake ni kwamba Yesu alitaka kujifanya yeye ndiye mfalme wa familia na mama yake kuwa ni malkia wa familia. Hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo basi, kumbe Bikira Maria ndiye malkia wa familia zote duniani. Huu ndio msingi, hicho ndio kiini, huu ndio muhimili na nguzo ya familia zote. Sasa leo ulimwengu unaangamia ni kwa sababu tu hatujui kiini, hatujui msingi, hatujui muhimili mkuu wa familia ni nani au ni nini. Mkuu, msingi, kiini na muhimili wa familia ni Mama Bikira Maria ambaye alisimikwa kwenye harusi ya Kana kama malkia wa familia. Kwa hiyo familia ambayo inatambua hilo na kukiri hilo na kumwalika Mama Bikira Maria awe mama wa familia, hiyo familia inakuwa yenye amani, upendo na utulivu wa pekee. Kuna padre mmoja sasa ni marehemu, nimemsahau jina lake, alikuwa anatoa pepo, anampunga pepo mmoja, alikuwa anapunga pepo, pepo likamwambia hivi, kama ulimwengu mzima kila mtu angesema salamu Maria, mimi na jeshi langu la Jehanamu ilikuwa habari imekwisha. Lakini leo shetani tunatamba duniani ni kwa sababu hakuna mwanadamu au kiasi kidogo sana wanaothamini na kusema salamu Maria kwenye familia zao. Hivyo leo nitaka tu niwashirikishe jambo hili kwamba jamani, bila Bikira Maria kwenye familia tutakuwa tunajidanganya, tutakuwa na upendo wa unafiki, tutakuwa na amani ya unafiki, tutakuwa na furaha ya unafiki, tutakuwa na umoja wa unafiki, umoja ambao unasema mpende akupendaye.
Umoja ambao unasema sina rafiki wa kweli wala sina adui wa kweli. Akikufurahisha ni rafiki yako, akikuuzi ni adui yako. Leo ulimwengu vita kila mahali, maovu kila sehemu, ni kwa sababu tu tumeacha msingi wa familia, tumeacha kiini cha familia, tumeacha nguzo ya familia. Bikira Maria ni mama wa familia. Katai usikatae, ukubali au usikubali, hiyo ndio ukweli wenyewe kadiri ya maandiko. Kisa na mkasa cha harusi ya Kana, Mama Maria hakualikwa kwa ajili ya kufanya sherehe, wala Yesu hakuja kufanya sherehe. Alialikwa msingi maalum kwa lengo. Haikuwa sababu bahati mbaya ile, nimesema mwanzoni, haikuwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu kuanza kazi yake, kwanza kupyaisha familia iliyo chimbuko na kiini cha ulimwengu mzima. Kama hakuna familia, hakuna ulimwengu. Familia kina matatizo, ulimwengu na matatizo. Kwa hiyo naomba leo niwashirikishe hilo, niwaelekeze hilo, na nitaendelea kuwaambia sasa hatua kwa hatua kesho wanakuendelea. Leo tunataka niwaelekeze kwamba bila Bikira Maria hatuwezi kuwa na amani duniani. Mama Bikira Maria ndiye mama wa familia, malkia wa familia, msingi wa familia, kiini cha familia, nguzo ya familia. Aidha unakataa au unakubali. Huu ndio ukweli wenyewe. Haijalishi wewe unawaza nini, ukweli unabaki kuwa ukweli. Wapenzi, niwakaribishe kwa chaneli yetu hii kwa siku ya leo. Niishie hapo, nitaendelea kesho kuambia kuhusu huyu Bikira Maria ni namna gani anafanya kazi kwenye familia na kwa mtindo gani. Hivyo basi, unapopata chaneli hii, unapoiangalia ili uendelee kufaidi, naomba kuna maneno yatatokeza hapo yameandikwa subscribe, yabonyeze, itakuja kengele, ibonyeze, alafu endelee kufaidi zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Asanteni sana kwa kunisikiliza.